Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo limemsibu. Nimeshindwa kuvumilia, moyo umepatwa na ghadhabu. Kama tatizo fedha, rushwa ningekutolea, ama ningeweza dhamana ningekuwekea, lakini imeshindikana chini ya jua. Kama usingizi mauti amekuchukua, alaumiwi Maulana, yeye amekupenda sana, kapumzike salama, kesho taonana tena. Akikwepeki kifo mama, na mimi siku ipo tutaonana. Kifo hakina mwiko wala ujamaa, na sote tutakwenda kwa Maulana. Kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi.
Ndo ameshalala huyo amki, hata mumshikie bunduki hatokaa, hatofaa, ila roho yake itapaa. Ndo maandiko anavyosema, maana wezi tena kwema, japo ametwacha mapema da. Sasa amkeni, mwageni, mumpe heshima za mwisho, maana hamtomona tena. Na pia pate fundisho, iki ni kifo sio sinema. Aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika. Sasa basi sote tuinuke, tujiandae kwenda kumzika. Kashaingizwa kwenye mwandani, nasi tushochomo bani, basi turudini nyumbani, huku tukitafakari baadaye atafuata nani? Labda wewe. Basi swali usingoje uswaliwe na watu, kaburini utakuwa mwenyewe ukiongoja malaika wa wafu. Nanyi mnoshika chepe kumfukia mwenzenu, ipo siku nanyi mtafikiwa itapokata pumzi yenu. Sasa msisite, msiogope, mkacha kumzika mwamba, mkachimba mbinguni ya wengine kope. Sasa iweje unavimba, unadharau wenzako kwa jeuri ya madaraka, na kwa kiburi cha cheo unatoa wenzio sadaka. Kwa umaarufu wako leo unatoa na sitakataka, kwa pesa zako na mkeo unakosa utu, unanata. Haya, si ulimchukia marehemu, leo yupo tena duniani, unatamani amke umombe msamaha na iwezekani. Ikiwa umezaliwa Nyegezi ama umezaliwa Makongo, ukipinga kifo uwezo tetarudi kwenye udongo.
Kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani,